Kuna mtu anasababishiwa maradhi kwa madeni. Unafanya naye biashara mpaka deni linampa maradhi, na wewe unajua jamaa anaumwa, madeni yangu yale, na nimemwambia asiponilipa mpaka tarehe 30 hii ama zake ama zake. Mara unakuja unasikia qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alafu unakuja pale marehemu alikuwa anamdai lakini nimemsamehe. Unamsamehe kisha kufa. Sanda nitatoa mimi, pilau nitapika mimi. Waswahili wanamsemo, wanasema nizike nikiwa hai, nizike nikiwa hai. Yani kuna watu hata ukisikia mtu anaumwa humpelekei hata dawa, humpelekei hata sindano, angalau uliza wewe umekula nini, unaumwa nini, hata umuulize. Lakini akifa tu usema sanda juu yangu. Ndio maana nizike nikiwa hai, pale nilipokuwa hai ndo nisaidie. Pengine deni lako ndo limeniua mimi, ulikuwa unisamehe kabla ili nipate faraja. Lakini yote haya Waislamu tunayapuuza, tunayafanya baada ya pahala ambapo too late, tumeshachelewa. Au taqdi anhu daina. Mambo matatu: ahabbu al-a'mali ila Allah idkhalu surur fi qalbi al-muslim, au takshifu anhu kurba, au tasuddu anhu jua, au muondoshe njaa, mlishe. Hizi zote tunazozungumza ni muamalat. Mimi nawasifu sana wale wenye kuanzisha NGOs ambazo kazi yake ni kuwajali Waislamu wenzao. Hakuna ibada nzito kama kujali maisha ya mtu mwingine, hakuna. Ndio maana katika Uislamu ni hii, kuna sura nzima inaitwa Suratul Maun,